Nitakusumbua tena kidogo, utasimama na utainua mikono yako juu namna hii na utampigia Yesu makofi mazuri wakati mtumishi wa Mungu Askofu Emmanuel Gewe anakuja kwa kuendelea na kipindi hapa. Karibu sana.
Jamani, miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake, moto wa uinjilisti. Amen. Naomba tukae watu wa Mungu. Asanteni sana waimbaji, Mungu awabariki jamani. Asanteni sana, Mungu awabariki. Jamani, amina. Kwa kuwa dakika 10 zimepita, naomba mimi ni shukuru sana mzee wetu, makamu askofu wetu mkuu, kwa ajili ya neno zuri ambalo limetangulia. Nimshukuru pia mkurugenzi wetu ya idara ya uinjilisti na kamati yake, Mwinjilisti Tumaini Chanjarika. Mungu awabariki sana kwamba hata mimi mdogo naweza kusimama hapa kutoka kanda ambayo wakati mwingine sidhani hata kama tumewahi kusimama hapa tukaongea chochote kutoka kule Shinyanga. Jamani, amina. Naitwa Emmanuel Gewe, ni mchungaji wa kanisa la TAG Mavuno kule Kahama na askofu wa jimbo la Shinyanga ya Kusini kama alivyosema. Mimi nimekuwepo kwenye idara ya uinjilisti tangu 2009. Tunamshukuru Mungu, nimekuwa mkurugenzi wa idara ya uinjilisti tangu Shinyanga ilikuwa bado na Simiyu ziko pamoja. Nimefanya kazi chini ya Mzee Mayala na bado ninakumbuka sana namna ambavyo mimi ndio nilikuwa mwinjilisti mdogo wakati tunatembea na kina Mzee Swila kwenye majimbo mbalimbali kwa ajili ya huduma ile ya Matendo 1:8. Jamani, amina. Namshukuru Mungu sana. Nasikia vizuri kuwaona wazee ambao mko hapa, bado mnaendelea. Mungu awabariki sana. Jamani, amina. Sasa kwenye uinjilisti nina mambo ambayo ningetamani kukushirikisha. Jamani, amina. Na kabla sijaenda hapo, labda niseme mambo machache. Bwana asifiwe. Tangu wakati huo nimekuwa kwenye idara ya uinjilisti, nimekuwa nikihudhuria makongamano yote ya idara ya uinjilisti kama mkurugenzi. Kwa hiyo kuna neema Mungu amenipa ya kufahamu mambo kadhaa ya idara ya uinjilisti. Jamani, amina. Lakini mwaka 2020 nilipata neema ya kuandaa kuwa mratibu wa mkutano wa Christ for All Nations Sifan uliofanyika mikoa ya magharibi kule. Kwa hiyo mimi nilikuwa mratibu wake pale Kahama. Nilijifunza mambo mengi sana. Jamani, amina. Baadaye pale wakaona kama ninaweza nikafaa kwa upande wa kule, nikaja Dodoma 2021 nikaandaa mkutano. Nilijifunza mambo mengi. Amen. Lakini kwa sababu ya neema ya Mungu, mwinjilisti Daniel Kolenda ambaye ni mrithi wa Reinhard Bonnke aliona akasema, kwa kweli huyu kijana tumpe zawadi. Na zawadi aliyonipa nilisikia ameniita tu, nendeni muiteni yule kijana. Kwa hiyo akaniambia kuanzia sasa na kupeleka Marekani kwenye mafunzo ya uinjilisti, ukajifunze uinjilisti kwa miezi 5. Ada, kula, kulala, ndege ya kwenda na kurudi nitalipa mwenyewe. Jamani, amina. Sasa kule nilijifunza mambo mengi. Amen. Jamani, amina. Kwa kweli nilijifunza mambo mengi sana ya uinjilisti, na ndio hapa na nitarudi kwenye neno la mzee ambacho amelisema. Jamani, amina. Nimeoa na mke mmoja, jamani, amina, anaitwa Ushindi Swalo. Mimi ni baba mzee Tweve ni baba mkwe wangu, maana nimeoa huko Ukinga. Jamani, amina. Amen. Sasa nataka tuende kwenye somo hili la uinjilisti ambalo mimi ninataka kichwa cha somo kitaitwa Uinjilisti wenye Matunda. Jamani, amina kabisa, uinjilisti wenye matunda. Na kwa kweli kwa leo nitaanza na neno la Mungu kwenye kitabu cha Luka mlango wa 4 mstari wa 16 hadi wa 18. Luka 4:16 hadi 18. Na nitasoma alafu baada ya hapo tutaendelea. Biblia inasema akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Akapewa kitabu cha nabii Isaya, akakifungua kitabu, akapata mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu. Naomba wote tuseme, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Hebu sema, kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Hebu sema, wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena. Hebu sema, vipofu kupata kuona tena. Kuwaacha huru waliosetwa. Hebu sema, kuwaacha huru waliosetwa. Amen. Naomba niombe. Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru sana kwa neema ambayo umenipa ya mimi kusema na watu wako hawa ambao wewe umeweka mambo makubwa kwa ajili ya ufalme wako. Watu ambao wewe umewaheshimu, umetoa mbali e Mungu, ukawaleta hapa e Mungu. Baba, ninajua wewe ni mwaminifu, una neno ambalo ungetaka kusema na watu wako kwa ajili ya kujenga ufalme wako. Katika jina la Yesu ninakushukuru Mungu mkuu sana. Amen. Amen. Jamani, amina. Kama ambavyo tumesoma hilo andiko ambalo kiukweli ndilo ambalo nataka nianze nalo. Nimelisoma andiko hili kama sehemu tu ya utangulizi. Amen. Lakini kichwa cha somo ni uinjilisti wenye matunda, na tutaona mambo mengi, na kama ratiba inaonyesha kuna baadhi ya masomo yako hapo, tutayapitia hayo moja baada ya mwingine, baada ya andiko lingine. Jamani, amina. Kwenye andiko hili tunaona Yesu anasoma kitabu anasoma kitabu cha Isaya. Kama unakumbuka kwenye kitabu cha Isaya andiko hilo lipo. Jamani, amina. Sasa anasema akapewa kitabu cha nabii Isaya, akakifungua, akapata mahali palipoandikwa. Anasema Roho wa Bwana yu juu yangu. Jamani, amina. Kwa hiyo tunaona Yesu anazungumza kimsingi. Hii mistari ambayo Yesu ameisoma hapa ni tangazo la mpango wa Yesu wa namna atakavyohubiri Injili, au kwa lugha nyingine kazi ile ambayo Yesu amekuja kuifanya hapa duniani. Jamani, amina. Kiingereza wanaita Jesus Manifesto, yani tangazo, yani tangazo. Kwa lugha nyingine tena unaweza kusema mipango yake aliiweka wazi ya mambo ambayo atakuja kuifanya anapokuwepo hapa duniani. Jamani, amina. Kwa hiyo unajua mambo ya mpango kwa kweli hayajaanza leo, yameanza na Mungu mwenyewe. Jamani, amina kabisa, yameanza na Mungu mwenyewe. Kwa Yesu kama mwinjilisti mkuu anatuonyesha mpango, anaonyesha mpango na mambo ambayo Yesu amekuja kufanya, na kiukweli ametuonyesha jambo kubwa sana. Jamani, amina. Na lile andiko, hili andiko tulilosoma la Luka 4, Luka 4:16, 17 na 18 mpaka 19, mimi ninaliunganisha kabisa na andiko la Mathayo 20:18 mpaka 20. Jamani, amina. Ni kama Yesu alitangaza mpango, alipomaliza kutangaza mpango akataka sasa ule mpango sisi tuendelee nao kwenye kitabu cha Mathayo mlango wa 28. Jamani, amina kabisa. Unaona namna ambavyo Yesu anaonyesha. Kwa hiyo kwenye tangazo hili kuna vitu Yesu anataja. Jambo la kwanza ambalo Yesu analiweka wazi, anasema mstari wa 18 ule anasema Roho wa Bwana yu juu yangu. Kwa hiyo pointi ya kwanza ni kwamba Roho wa Bwana alikuwa juu yake. Amen. Jamani, amina. Yesu anasema Roho wa Bwana, manake mimi anataka kusema mimi nimejazwa Roho Mtakatifu. Jamani, amina. Nimefurahi mzee wetu makamu askofu amezungumza kwa habari ya umuhimu wa mwinjilisti wa Roho Mtakatifu na mwinjilisti. Unaweza ukaona namna ambavyo mzee amezungumza habari ya uinjilisti, lakini kwa kweli hili neno Yesu anazungumza kwa habari ya uinjilisti. Ukisoma Matendo, kama tunavyojua Matendo 1:8 ni agizo la Yesu kwa wainjilisti. Jamani, amina. Anasema lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu Uyahudi wote, Samaria na hata mwisho wa mti. Ilikuwa ni jambo la lazima. Bila ya Roho Mtakatifu mwinjilisti huwezi kuhubiri Injili. Jamani, amina. Luka 24:49 tunaona anawaambia wanafunzi wake wakae mjini. Jamani, amina, mpaka wavikwe uwezo utokao juu. Anawaambia wakae mjini mpaka wavikwe uwezo. Wainjilisti, moja ya vitu ambavyo ni muhimu kwetu wainjilisti ni kujazwa Roho Mtakatifu. Na kujazwa Roho Mtakatifu ni kukusudia, ni kuamua, ni kuamua. Ukiamua moyoni. Mimi nilipowekewa mikono kwenye idara ya uinjilisti mwaka wa 2012, tulikuwa pale Chimwaga. Nilikuwa nalia moyoni nasema, Mungu ninaomba unitembelee. Nilimuomba tu Mungu. Nilimuomba tu Mungu, Mungu ninaomba unitembelee. Roho Mtakatifu, nikasema Roho Mtakatifu naomba unitembelee, ninataka nione, unisaidie. Mungu Bwana sio mchoyo. Tukaenda pale mbele, tukawekewa mikono. Nataka nikueleze, Mungu alinipendelea ile siku. Wakati tunaombewa na tunawekewa mikono na maaskofu, nilisikia nguvu ya Mungu ikishuka. Nilisikia uwezo wa Mungu ukishuka, nilisikia mvua ikininyeshea. Nilisikia rasha rasha mvua nasikia baridi kutoka kichwani, kwenye nywele mpaka kwenye miguu. Kwenye nywele mbeni mvua ilinyesha, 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 nikasikia mikono yangu imelegea. Yaani nasikia mikono sio ya kwangu tena. Nikasikia miguu sio ya kwangu tena. Sasa unajua ukikaa, mimi nilikuwa nyuma kabisa Chimwaga pale, unajua unakaa kule nyuma kabisa, nilikuwa juu kabisa. Kwa hiyo niliteremka kule. Nilipojazwa Roho Mtakatifu, miguu haina nguvu, nilishindwa kuamka. Nilishindwa kuamka. Nilishindwa kuamka. Nashindwa kujizuia kunena kwa lugha. Mzee askofu mkuu yuko pale, yuko na wazungu wako pale, maaskofu wako pale, Nataka nisiwapigie kelele niondoke, lakini kutembea nilikuwa siwezi. Nilikuwa siwezi, niliamua baadaye nikashika ngazi moja moja, nashika viti moja moja, nasogea huku, yani natamani kusogea pale nisiwabugudh, lakini nilikuwa ninasogea. Nilifika katikati, nimechoka, siwezi tena, nikasema potelea mbali, kule mbele siwasumbui, acha nimalizane na Roho Mtakatifu mahali hapa. Nilisikia uwepo wa Mungu ukishuka juu yangu. Jamani, amina. Muda utoshi, ningekueleza nini kiliendelea baada ya pale. Hii swala la kujazwa Roho Mtakatifu, mwinjilisti, ni wewe kuamua. Na Roho Mtakatifu akijaa, nataka nikueleze, unakuwa kama Petro. Ukipita tu kivuli chako watu wanapona. Jamani, haleluya. Wapendwa, Bwana asifiwe. Ukimwangalia tu mtu machoni na kueleza hivi, utatambua ana pepo au hana pepo. Kuna wakati fulani nikasema moyoni, Mungu ana hekima sana. Mungu ana hekima sana. Niliwaza nikasema hivi, kwa mfano, ukiwa kwenye ndege hapa, alafu yule rubani, ingekuwa Mungu anaruhusu wakati mwingine kwamba ule upako ulioko ndani yetu, yani yoyote aliyoko jirani yetu apigwe na ule upako, kama ni mapepo yadhihirike, na kuambia mabasi tusingepanda, tungekataliwa. Jamani, amina. Wapendwa, Bwana asifiwe. Kabisa, mabasi tusingepanda, wala ndege usingepanda, maana huwezi kujua nini kinatokea, alafu wewe uko wapi? Uko kule. Jamani, amina. Yaani Mungu ana busara sana. Wainjilisti, suala la kujazwa Roho Mtakatifu ni maamuzi, na kuna uhusiano mkubwa sana wa matokeo ya uinjilisti wetu na kujazwa Roho Mtakatifu. Kuna matokeo makubwa sana. Jamani, amina. Jambo la pili ambalo Yesu analitamka, Yesu anataja kazi alizokuja kufanya, yani kazi alizokuja kufanya. Kazi alizokuja kufanya. Kwa lugha nyingine, mipango aliyonayo. Kuna vitu kama vitatu vinne pale. Namba moja, anasema nimekuja kuhubiri maskini habari njema. Jamani, amina. Nimekuja kuhubiri. Mstari ule wa kwanza, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Maskini. Maskini tunao maskini wengine hawa sio hawa mwili tu. Maskini wa kiroho. Jamani, amina. Wahitaji wa neno la Mungu. Wahitaji watu ambao usiku na mchana hawana majibu kwenye maisha yao. Watu ambao wanaishi kwenye mazingira hakuna hospitali, hakuna kanisa, hakuna matumaini, wananyanyaswa na mapepo kadiri wanavyotaka. Yaani wananyanyaswa na mapepo kadiri wanavyotaka. Wameenda kwa waganga wote, hakuna majibu. Wameenda hospitali zote za mbali, hakuna majibu. Wana uhitaji, wengine wamekamatwa na dhambi. Wanahitaji kuona neema ya Mungu ikiwatokea. Na wengine wanakufa kabisa kabisa. Unajua mimi nataka kuamini watu wanaokufa kwa mapepo ni wengi kuliko watu wanaokufa kwa malaria. Sijafanya research, lakini mimi nataka kuamini hivyo. Hiyo ni mimi. Jamani, amina. Wanaokufa kwa mapepo, wanaonyongwa na mapepo ni wengi kuliko watu wanaokufa kwa malaria. Kwa sababu sayansi haiwezi kutoa tathmini hii, haiwezi kutoa takwimu hii, lakini mimi ninaamini. Kwa hiyo kuna watu ambao wanahitaji, wanasema tunahitaji mwinjilisti atusaidie. Jamani, amina. Tumeona makanisani ni wachungaji tu, kwa wachungaji nyosheni mikono wazee wangu hapa. Yes, wachungaji, niambieni watu wanavyotoka mbali wanaletwa kanisani ili uwaombee. Jamani, amina, si ni wengi eh? Yaani manake nini? Manake hali ni mbaya, watu wanahitaji msaada. Kwa hiyo Yesu anasema nimekuja, wapendwa, Bwana asifiwe.
Anasema nimekuja kuwahubiria maskini habari njema, wajue habari njema ya kwamba wanaweza kusamehewa dhambi zao wakawa huru. Jamani, amina. Wanaweza kuponywa kwenye magonjwa walio nayo, wanaweza wakafunguliwa kwenye vifungo walivyo navyo. Jamani, amina. Jambo la pili, kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Yesu anasema nimekuja kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Hicho ni kitu kingine ambacho Yesu amekuja. Jamani, amina. Wapendwa, Bwana asifiwe. Unaona kule mstari wa 18 huyo anarudia kusema, sema kwamba amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Na ukiangalia kitabu kile, vitabu vya Injili mwanzo mpaka mwisho, unamwona namna Yesu anavyokutana na watu ambao hata ndugu zao wamewashindwa. Kwenye kitabu cha Marko mlango wa 5 na kitabu cha Luka mlango wa 8, unaona namna ambavyo Yesu anakutana na Mgerasi. Wapendwa, Bwana asifiwe. Wangapi tumesoma habari ya Mgerasi? Unaona Mgerasi yule jamaa ni ndugu kama ndugu mwingine. Yaani ana kaka zake na dada zake, ana baba yake na mama yake, lakini amefungwa na nguvu za giza. Katika kufungwa kwake, wanasema walimfunga yule jamaa, ikawa hawawezi kumfunga tena. Amekata pingu. Si Biblia inazungumza eh? Amekata nini jamani? Amekata pingu, amekata kamba, amekata kila kitu, na anapiga watu. Mwishoni, kwa sababu hakuna namna, wakamwacha aende zake, akaenda makaburini. Jamani, amina. Akaenda makaburini. Biblia inasema alikuwa huko makaburini kwa muda mrefu. Ndugu zake wamekata tamaa, sio kwamba hawampendi, ni kwa sababu amefungwa, anahitajika mtu mmoja. Lakini ashukuriwe Yesu, mwinjilisti kutoka juu mbinguni na mwinjilisti wetu wa kwanza, alipofika mahali pale, alipomtazama tu yule Mgerasi, mashetani na mapepo yaliyo ndani yake wanamuuliza Yesu, tuna nini nawe Yesu? Jamani, Bwana asifiwe. Wapendwa, Bwana asifiwe. Anasema tuna nini nawe Yesu? Sasa Yesu anaonyesha alikuja duniani kuwafungua waliofungwa. Wainjilisti, unajua ukizungumza na wainjilisti wanafahamu, tunafahamu mambo haya. Alikuja mzee mmoja alinipigia simu akaniambia, mchungaji, nina shida nyumbani kwangu. Nikamwambia shida gani mchungaji? Akaniambia siwezi kukueleza yote, lakini nataka nikueleze watoto wangu wameharibika, tumeshakata tamaa, nyumba tulioishi hatuishi tena, watoto wamegoma kwenda shule, maisha hayaeleweki, wahubiri wamekula pesa zetu nyingi. Kwa hiyo ninaomba nikuulize kama unaweza kunisaidia. Akaniambia niko kazini, naomba nyumbani kwangu uende, mke wangu atakuelezea yote. Nilipofika nyumbani kwake, yule mama hakunipa ruhusa ya kuingia nyumbani kwake. Ni kama alikuwa amenichoka. Alishika mlango namna hii, akakaa pale, anasema karibu ndani, na alivyo bonge, yani ameziba mlango wote, alafu ananiambia karibu ndani. Nikamwangalia uso wake na wala hataki kusikia habari zangu. Lakini kwa kuwa nimetumwa na baba na mume wake, akaniambia, baba, nimechoka sana kuongea na wachungaji kwa sababu nimechoka sana. Sasa anasema nimechoka kuongea na wachungaji kwa sababu baba, nimeliwa na pesa zangu na manabii kutoka Mwanza, anataja majina, siyataji hapa, manabii kutoka Dar es Salaam, Anasema Leina Tours, kuna basi moja la Kahama lilikuwa linaitwaga Leina Tours. Leina Tours ilikuwa inaenda chukua maji ya upako kila mwezi ya mwezi mzima. Nimeliwa pesa zangu nyingi. Nimeenda kwa waganga wote, naona sipati majibu. Jamani, amina. Kifupi, baadaye nikamuomba Mungu anipe neema. Nilipoongea na yule mama, aliniambia mambo ambayo nataka niwaeleze hivi. Yesu kiukweli amekuja kufungua waliofungwa ambao hatuna uwezo wa kuwafungua sisi. Yule mama kwa kifupi anasema nina nyumba nzuri, maana baba ni mtumishi wa umma, mama ni mtumishi wa umma, wana pesa zao za kutosha. Anasema nyumba yangu siwezi kukaa, maana nikiingia ndani usiku, anasema nikizima taa nakuta taa zimewashwa. Jikoni kule nabakiza mboga, asubuhi sikuti mboga. Nikipika wali sikuti wali. Nikinunua nguo, nguo inaisha ndani ya wiki moja. Anasema gesi ya kilo 30 nikiweka ndani, anasema ni ndani ya siku moja, yani nikipikia siku moja imeisha. Nikinunua gauni langu jipya asubuhi limeisha, limechanika chanika, halifai. Hata kiatu siwezi kuvaa. Anasema baba, yani sioni hata kama utanisaidia, maana wachungaji wengi waliniaminisha ya kwamba watanisaidia. Baadaye anasema watoto wangu wameshindwa kwenda shule. Mtoto wa kike anasema ikifika saa ya kwenda shule, kama watoto kimsingi akitoka ndani anaenda kwenye gari la shule, akiangalia gari la shule anasema hawezi kabisa kwenda kwenye gari. Akisimama hivi ni kama amepigiliwa misumari ya maana, huwezi kung'oa hata mkimvuta kiasi gani, huwezi kumsogeza mbele. Ukimgeuza nyuma anageuka vizuri, anaenda nyumbani mpaka ndani. Na wa kiume yeye siku ya kwenda shule anazimia saa 11, anaamka saa 4. Ijumaa kuamkia Jumamosi yuko safi. Jumamosi kuamkia Jumapili yuko safi. Jumapili kuamkia Jumatatu analala mpaka saa 4. Nikamwambia mama, sawa, pole, Mungu atakusaidia. Nilipoongea na watoto, sasa nataka kuweka hii nikueleze, nataka nikueleze watu ambao Yesu amekuja kuwafungua na ametutuma sisi twende tukawasaidie watu, na wengine hivi tunavyoongea wanalia, wanasema Mungu kama yuko na anitokee. Yule mtoto anasema, anaeleza kifupi, anasema mama yetu mkubwa alitukata damu akaunganisha na damu yake. Kuanzia pale anasema mimi nikawa najikuta niko mahali pengine. Kifupi anasema mimi ni mchawi hatari sana mchungaji. Mimi ni mchawi hatari. Na akanieleza niko Kahama, anasema ni macho yangu unayoyaona. Yaani hapa sasa nikiangalia Dar es Salaam naiona ile yote, naiona hii hapa Dar es Salaam hii hapa. Dar es Salaam hii hapa anaiangalia. Anasema nitaka kwenda Marekani, napiga tu hatua. Jamani, amina. Nataka kuonyesha namna ambavyo Yesu amekuja, anataka sisi tukawasaidie waliofungwa, maana ametupa uwezo, ametupa neno lake, ametupa mamlaka, ametujaza nguvu za Roho Mtakatifu, na huo uwezo ametupa. Jamani, amina. Jambo la tatu anasema, Yesu anasema, amesema amenituma vipofu kupata kuona tena. Wapendwa, Bwana asifiwe kabisa. Vipofu kupata kuona tena. Amekuja kuwafungua vipofu wa macho ya mwilini, lakini amekuja kuwafungua vipofu wa macho ya rohoni. Jamani, amina. Mzee amesoma kitabu kile cha Waefeso 2:17, lakini kwenye Waefeso, Wakorinto wa pili 4:3 hadi 4 kuna mstari wa 4 anasema Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini isiwazukie nuru ya Injili. Jamani, amina. Yesu anasema isiwazukie nuru ya Injili. Yesu anakuwa nimekuja kuwafungua.
Wapendwa, Yesu anataka tukahubiri injili ili watu ambao macho ya kiroho hayaoni waende kufunguliwa, wapate kuona tena, wakaone neema ya Mungu na upendo wa Mungu. Wapendwa, Bwana asifiwe. Kabisa kabisa. Sisi ni mashahidi, kabla hatujaokoka hakuna aliyekuwa mwepesi anasema mimi. Hakuna. Wengi tulitukana walokole. Mimi nilitukana walokole kabla sijaokoka, nikitamka maneno mabaya juu yao, lakini ni kwa sababu nilikuwa kipofu. Kwa sababu nilikuwa kipofu. Wako ambao leo wamefungwa macho yao, wanahitaji kufunguliwa. Jamani, amina. Wapendwa, Bwana asifiwe. Andiko lingine Yohana 4, Yohana 12:40 linazungumza namna hiyo. Isaya 6:10, kuna hilo andiko unaweza kuandika. Nimesema Yohana 12:40, Isaya 6:10 na Mathayo 15:10. Alafu narudia tena Yohana 12:40, Isaya 6:10 na Mathayo 15:10. Jamani, amina. Kuhubiri injili kuna wafungua wengi. Jamani, amina kabisa. Kisoma kwenye jambo lingine ambalo Yesu ametaja la nne, anasema kuwaweka huru waliosetwa, wanaoteseka. Huo mstari wa 18. Kwenye Marko hiyo 5:25 tunasoma habari za mwanamke ambaye Yesu alienda kumfungua kwenye mateso yake. Biblia inasema miaka 12 alikuwa akitokwa damu. Miaka 12 alikuwa akitokwa damu. Anasema ameteseka kwa waganga, kwa matabibu, lakini hakupata msaada. Ila siku aliposikia Yesu yuko hapa, aliposikia Yesu yuko pale, Biblia inasema akaamua kuamini moyoni, akamwendea Yesu, akasema nikigusa pindo la vazi lake tu, akasema ninaamini ninaenda kupona. Jamani, amina. Wapendwa, Bwana asifiwe. Anasema pindo la vazi lake, anasema alipoenda tu, alipoguswa akaponywa saa ile ile. Biblia anasema akaponywa saa ile ile. Yesu amekuja kuwaweka huru wanaoteseka, wanaoteseka. Wapendwa, Bwana asifiwe. Nataka niwaeleze kwenye Mungu ametupendelea wainjilisti, Mungu ametupendelea. Tuna ufunguo, tuna ufunguo wa watu wanaoteseka. Na kueleza tuna majibu ya watu ambao wamekata tamaa, wameenda kwa waganga, wameenda kila mahali, wanahitaji msaada, na msaada uko nao wewe mwinjilisti. Roho yangu inapasukaga ninaposikia mtu amefunguliwa. Kuna madada mmoja alifunguliwa, alipofunguliwa akaja ananililia miguuni, anasema niseme nini baba, niseme nini baba? Analia machozi ambayo nikasema Mungu na ukanisaidie. Jamani, amina. Kuna watu wana shukurani za ajabu kwa sababu ameenda kwa madaktari akaonekana hakuna majibu, akaenda kwa waganga akaliwa pesa zake zote, akaenda kwa wahubiri wengine ambao walichukua mali zao wakashangaa mali zimeenda lakini majibu hakuna. Wanakuja hapa sasa, anakutana na Yesu. Na unajua, alafu Bwana Mungu ni mtaalamu. Jamani, amina. Wanatoka kwenye makanisa yao ya maana wanakuja kwenye kikanisa kama kile cha kwangu. Mimi na muda mrefu nimeitwa mchungaji wa kanisa la Maturubai, na hilo ndio jina langu maarufu sana. Sasa hivi wameanza kuacha kuniita mchungaji wa kanisa la Maturubai. Jamani, Bwana asifiwe. Kuna majibu ya watu kukutana. Jamani, amina.
Juzi mwezi wa 5 alihubiri Mtinda mkutano pale, dada mmoja akafunguliwa. Nataka nikueleze, nikisema watu wako kwenye mateso, yule dada baada ya kufunguliwa juzi mwezi wa 10 mwishoni, baada ya kufunguliwa anasema baba nisaidie, anakuja analia. Nikasema amepatwa na nini? Amepatwa na nini? Unajua alikuwa anasemaje? Unajua alikuwa anasemaje? Anasema baba, nimefunguliwa, nilikuwa nimesahau, maana na katoto ka mwaka mmoja. Anasema nilikuwa nimesahau, nilikuwa nina watoto wangu mapacha wawili kabla ya huyu. Nasema nimewasahau, sijui wako wapi. Hivi ninavyozungumza sijui watoto wangu mapacha wako wapi. Analia mapacha, yani analia, analia, hajui watoto wake. Yani kama miaka miwili mitatu hajui watoto wako wapi. Jamani, amina. Ndio utatambua. Nataka uniulize, nikuulize, ni mama gani anaweza kusahau mtoto wake? Anasema nimesahau. Tukamwombea siku 2, siku 3, baada ya hapo anasema nimekumbuka. Nimekumbuka watoto wangu walipo. Anasema baba, nimekumbuka watoto wangu walipo. Kwa sababu ya yale maisha, alikuwa ameolewa na jamaa fulani, na wale watoto sio wa huyo jamaa, na yule jamaa alikuwa anataka kumuoa, badala yake akakataa, akaenda kuolewa na jamaa mwingine mwenye huyu mtoto mdogo. Kwa hiyo yule jamaa akawachukua wale watoto akaondoka nao. Kwa kuwa umekataa ni kuoa, akachukua wale watoto. Amekumbuka watoto wake. Sasa alikuwa na hasira ya kutaka kwenda kuwachukua wale watoto. Nikamwambia sasa usiende, tutaenda pamoja. Nikamwambia tutaenda pamoja, maana kwa namna alivyo, maana vifungo vyake vilikuwa vikubwa, vifungo vikubwa kiasi kwamba yani sasa hivi tukimpa nafasi arudi, ataenda kugombana na yule jamaa, ile shida itarudi pale pale. Nikamwambia usiende, tutakupeleka, tutaongea na huyo jamaa. Jamani wapendwa, Bwana asifiwe. Wapendwa, kuna watu wanateswa na shetani, wako kwenye vifungo. Sisi hatusikii sauti, lakini sauti kwa Mungu imejaa, imejaa. Yani masikio ya Mungu yanasikia vilio vya watu. Masikio ya Mungu yanasikia vilio vya watu, na anajua waokozi wake wako hapa, waokozi wake wako hapa, na mwokozi wake wa kusaidia hizo sauti zinazolia ni wewe mwinjilisti wa kanisa la Tanzania Assemblies of God huko mahali hapa. Wakati mimi nikiwa kijana mdogo kabla sijaokoka, nilikuwa napenda kuangalia filamu, na moja ya filamu ambayo nilikuwa ninaipenda ni ya Arnold Schwarzenegger, ile Commando. Arnold Schwarzenegger mtoto wake Jenny akatekwa. Jen alipotekwa, Arnold Schwarzenegger anaamua kupambana. Ninamfananisha na mwinjilisti ambaye kuna mtu ametekwa pale. Arnold Schwarzenegger anaitwa Jen, anaita Jen, anaitwa Jen. Hasira aliyo nayo, ukitokea mbele ya Arnold Schwarzenegger huna shingo, huna shingo, kwa sababu ana hasira na mtoto wake. Wapendwa, nataka niwaeleza kuna watoto wa Mungu wanalia, wako kwenye vijiji, wako kwenye miji, wanasema Mungu nisaidie, na wewe ndiyo mwokozi. Mwinjilisti uko pale anahitaji, na yule mwokozi ni wewe. Yule mwokozi, yule mtu wa kwenda kufungua milango na kumwambia msaada unapatikana hapa, yuko pale, yuko pale, yuko pale. Jamani, Bwana asifiwe. Kuna wakati Arnold Schwarzenegger anamkaribia Jen. Arnold Schwarzenegger anasema Jen, anasema Jen, Jen kule ndani amefunga, anasema daddy, anasema Jen, where are you? Jen anasema daddy. Na kueleza Mazingira kama yale Arnold Schwarzenegger atakukata shingo, na nakueleza alipambana mpaka siku ya mwisho. Ninamuona anaondoka na Jeni namna hii, anaondoka naye. Wainjilisti, twendeni mijini na vijijini, kuna watu wamefungwa kule, wanahitaji Mungu wetu, wanahitaji kusikia. Kuna watu wanamuita Mungu Daddy. Kuna watu wanamuita Mungu Daddy, yani wanapiga kelele wanasema Daddy. Wako wapi wakwenda? Wakwenda kupasua milango, wakwenda kupasua milango, wakwenda kuvunja vunja vifungo, wakwenda kukabiliana na mapepo yaliyowafunga, kukabiliana na mapepo yaliyowafunga, ili watu wa Mungu wakafunguliwe. Wako wapi? Hicho ndicho kilio cha Mungu. Hicho ndicho kilio cha Mungu, na ndio moyo wa Mungu. Moyo wa Mungu anaangalia watoto wake, anaangalia watoto wake, anahitaji Mungu akawatokee. Lakini ukiangalia rafiki yangu, ukiangalia hali halisi, ukiangalia hali halisi, kimsingi hatuoni ile hitaji. Ndio maana tunasema Mungu akatusaidie tukaone hitaji. Kwenye idara ya uinjilisti hapa aliwahi kuhubiri mzee mmoja, mfano kama sio mzee Mayala ni mtu mwingine. Akasema kulikuwa na tarishi alitumwa kupeleka barua kwa mfalme ili asimnyonge yule mfungwa ambaye yuko kule gerezani. Yule mfalme iligundulika baadaye kwamba hakufanya kosa, na tarehe yake ya kunyongwa ilikuwa imeshapangwa. Tarehe ya kunyongwa imepangwa, ilikuwa ni kama Alhamisi. Na yule tarishi alitumwa apeleke ile barua kwa mkuu wa gereza ili yule mtoto asinyongwe, yule ndugu asinyongwe. Kule ana watoto nyumbani, ana mke nyumbani, ana marafiki nyumbani, wengine wanamtegemea. Mama amelia na kulia, hakuna majibu. Lakini baadaye Mungu ameleta majibu. Majibu yenyewe ni kwamba peleka hii barua kamwambie mkuu wa gereza ya kwamba amesamehewa, aachwe huru, aende nyumbani. Tarishi akapewa barua. Tarishi akapewa barua, alitakiwa, ameambiwa wahi, nenda Jumatatu. Tarishi yule jamaa ananyongwa siku ya Alhamisi saa 3 ya asubuhi. Tarishi anaondoka, amebeba barua yake. Jumatatu hakuondoka, akaendelea na shughuli zake, akasema nitaenda. Jumanne hakuondoka, akasema nitaenda. Jumatano ikamkuta pale, akasema nitaenda. Hakuambiwa ananyongwa nini. Tarishi hajui atanyongwa lini, lakini ameambiwa peleka hiyo barua mara moja. Jumatano hakuondoka. Alhamisi asubuhi anaanza safari, anafika pale kwa mkuu wa gereza, anafika anatoa barua imetoka kwa mfalme. Mfalme alipoangalia ile barua, mkuu wa gereza alipoangalia ile barua, akalia machozi sana. Akasema tumeshamnyonga, sali moja limepita. Sali moja limepita, tumekwisha kumnyonga. Ole sasa wa tajiri. Yule tarishi ndiyo mwinjilisti mwenyewe. Mwinjilisti ndiyo tajiri, ndiyo yule tarishi. Na mfalme ni Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe ametutuma twende tukaokoe. Kuna watu tukahubiri injili pale ili waweze kufunguliwa, ili waweze kutoka, lakini bado hatujaenda. Tunasema kesho. Kesho inafika, tunasema kesho. Kesho inafika, tunateza kesho. Rafiki zangu sikilizeni, sisi tulioitwa leo tumepewa kazi moja ya kuhubiri watu wa kizazi hiki. Yaani watu wa kizazi hiki ndio tumepewa kuwahubiri. Kizazi kilichopita walihubiriwa na wainjilisti wa kizazi kilichopita. Wa kizazi kinachokuja watahubiriwa na kizazi kinachokuja. Lakini sisi tumepewa kuwahubiri watu wa kizazi hiki ambao wako duniani sasa hivi, na nataka tuwawahi ili tuwarejeze waende wakakutane na Mungu. Jamani, haleluya! Mungu anaangalia. Kuna mahali inawezekana Mungu amekutuma, yani wewe ukamsaidia huyo mtu, lakini kama umechelewa, Kuna mwingine anaenda kufa. Umepanga mkutano unaahirisha. Unapanga mkutano unaahirisha. Kuna mtu yuko pale anakusubiri. Na nakueleza kuna wengine wamepotea, wengine wamepotea. Mwinjilisi, kuna wengine wamepotea kwa sababu wewe umekuwa mtu ambaye unamhitaji Mungu kwenye maisha yetu. Wapendwa wainjilisi, Mungu anaangalia moyoni, anasema hawa ndio niliowaita, mbona hawaendi? Watoto wa Mungu wanaenda jehanamu moja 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 moja, yani wanatumbukia moja moja, yani wanatumbukia moja moja. Sisi tumepewa kama gatekeepers, yani wa kukaa na kuambia jehanamu ni kule, uzima wa milele ni huku, lakini mlango inawezekana wa watu wengine hakuna waliowaambia. Wapendwa wa wainjilisti, Mungu anaugua. Mungu anaugua. Suala la kuhubiri injili na kueleza hivi sio kama gari la kawaida. Suala la kuhubiri injili ni sawasawa na gari la ambulance. Gari la ambulance likivai mgonjwa, foleni inabidi ipishe kwa sababu kuna mtu anawahiwa. Huo ndio mwendo wa wainjilisti tunaotakiwa kukimbia. Tunahitaji kukimbia kama ambulance. Tunahitaji kukimbia kama ambulance. Na Mungu anataka kutuona tunajitokea, tunajitokea. Tukifika mbinguni tutasema nini? Tutasema nini? Tutasema nini baba zangu wainjilisti, mama zangu wainjilisti? Tutasema nini? Tutasema nini? Na sihitaji kuendelea, naomba nikuombe. Ninahitaji, nasikia kama Mungu anasema, hebu twende mbele zake tumwambie Mungu tunahitaji kutubu kwanza. Wainjilisti, kama tunaweza kuja hapa tumwambie Baba, naomba ukanirehemu, nitie nguvu tena kwa mara nyingine, nitie nguvu kwa mara nyingine, nipe neema tena kwa mara nyingine. Mwambie mimi ni binadamu, ninaomba unisaidie Mungu, ninaomba unisaidie Mungu, ninaomba unisaidie Mungu. Unajua mwenye dhambi ni sawasawa na mtu aliyetumbukia kwenye maji. Mtu aliyetumbukia kwenye maji hahitaji kusubiri kesho. Mtu aliyetumbukia kwenye maji anahitaji msaada wako, anahitaji msaada wako, na wewe ndio unaweza wa kumtoa. Riba kambe kashekerebekoi rainda bashekerende bekoshika. Wainjilisti, tumeaminiwa na Mungu. Sisi ni matarishi, tumeaminiwa na Mungu, tumeaminiwa na Mungu. Ametuamini Mungu, ametutuma, amesema wanangu nendeni, kuna mtoto wangu anapotea, kuna mtoto wangu anapotea, kuna mtoto wangu anapotea, anapotea. Baba zangu wainjilisti, kuna mtu unatakiwa umuwai, kuna mtu unatakiwa umuwai, kuna watu wa kuwawahi wako hawana majibu, lakini wewe unayo barua. Barua yenyewe ni injili hii, ni hii injili ambayo Mungu ametupa, ni injili hii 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 ambayo Mungu ametupa. Oh, rabashakariandabaseke. Watu wa kizazi hiki jamani ni wa kwetu. Tumepewa kwenda kuwasaidia watu wa kizazi hiki. Tumependa kuwasaidia watu wa kizazi hiki. Tumepewa kuwasaidia watu wa kizazi hiki. Tumepewa kuwasaidia watu wa kizazi hiki. Tumepewa kuwasaidia watu wa kizazi hiki. Oh my God, my God, my God, my God. Mungu wangu ukaturehemu. Mungu wangu ukaturehemu. Jamani, kuna watu wanateketea. Wengine hawapaswi kabisa kwenda jehanamu, maana sisi tumeitwa, tumeitwa, tumeitwa. Marabashakariadabaseke rebeshekerebeseke. Hebu mwambie Mungu, nipe mara hii. Hata kama wewe ni mzee sana, mwambie Mungu, nipe nafasi mara hii. Hata kama una umri wa mzee Daudi Kuselia, nimemuona mahali hapa, mwambie Mungu, ninaomba nafasi tena. Kuna mtu unatakiwa umuokoe asipotee.